Tunaambiwa kwamba balozi wa klabu ya Everton inayoshiriki ligi kuu nchini Uingereza, Leon Osman, amewasili nchini ikiwa ni siku chache kabla ya ujio wa timu nzima ya Everton kwa ajili ya mechi dhidi ya mabingwa SportPesa Super Gor Mahia Jumatatu ijayo. Gwiji huyo ambaye amewahi kutamba na klabu hiyo katika msimu wa mwaka 2000 na 2001 hadi msimu wa mwaka 2009 na 2010 amekuja ikiwa ni ishara ya kukamilisha kwa mipango ya kutuma ujumbe wa zaidi ya watu 80 watakaoambatana na timu hiyo hapa nchini. Akizungumzia ziara yake hiyo, Leon amesema licha ya Everton kuja nchini kwa ajili ya mechi dhidi ya Gor Mahia, pia wapo viongozi walioambatana nao ambao wataendesha mafunzo kwa viongozi wa klabu za ligi kuu hapa nchini, waandishi wa habari za michezo na makocha wa mpira wa miguu nchini.
Na hawa mabwana hawako peke yao, wana crew za TV kutoka nje. Hivyo maana yake ni kwamba Tanzania itatangazwa vilivyo, tutapata maximum highlights, maximum sijui ni publicity ya nchi yetu kwa ajili ya tourism
hapa Tanzania. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo tunategemea kufanya, na safari yetu inachukua kama siku mbili. Siku ya kwanza Ngorongoro, siku ya pili Manyara, mchana kwenye saa 8 watarudi. Hawana muda mrefu sana kutembeza sehemu nyingine, lakini tusema kwenye hii at least watapata vitu ambavyo wataweza kwenda kuvihadithia kwingine. The same time sisi wenyewe tutakuwa nawaeleza kuhusu utalii wa Tanzania, manake utalii sio Ngorongoro tu na Manyara.
Kuna some other ex-Everton players to do visits of their own in universities. We're bringing coaches out to coach the local children, and also the media department to help, as was mentioned before, to help show how a club is run with regards to helping Tanzania move forward. So.